Huu si uchochoro unaotumiwa na watu kupita, bali ni barabara kubwa ya magari na watembea kwa miguu, lakini imezongwa na wafanyabiashara. Eneo hili limepoteza nuru yake kutokana na mpangilio usiofaa na kusababisha adha kwa watumiaji mbalimbali wa barabara wanaolazimika kutumia eneo la mabasi ya mwendo wa haraka na kuhatarisha maisha yao.
Ni mtaa wa Msimbazi B hapa Kariakoo jijini Dar es Salaam, ambapo wananchi mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi wanafika hapa kupata huduma. Na msongamano huu unaoonekana ni kutokana na biashara pembezoni mwa barabara, lakini vile vile wapita kwa miguu na magari ambayo tunaenda kuzungumza nao wananchi hawa wanapata changamoto gani kutokana na msongamano huu, na nini basi serikali iweze kufanya ili kila ajaye Kariakoo aweze kufurahia ile huduma anayoifuata ama ile biashara anayofanya.
Unatakiwa sehemu upite, lakini huwezi kupita kwa sababu katikati kuna biashara ya watu, na unakuta watu wamesimama wanaangalia ile biashara, ndio maana ile unashindwa kupita.
Majengo mengi yanayojengwa Kariakoo hayana parking. Nalo hilo ndo tatizo ambalo linasababisha misongamano, maana kusababisha watu kupita sehemu ya barabara, sehemu ya miguu ya gari, wanapita watu wa miguu.
Kutokana na adha hiyo, mpango wa serikali ni upi?
Tumekaa kikao wajumbe wa kamati ya usalama baadhi, lakini pia tumekaa uongozi wa wafanyabiashara wa Kariakoo ambao wamechaguliwa hivi juzi, lakini tumekaa na wafanyabiashara ndogo ndogo machinga, tumekaa na shirikisho la bodaboda mkoa wa Dar es Salaam. Tumekubaliana kati ya Ijumaa na Jumamosi tutaanza operation kuhakikisha tunawatoa watu ambao wako katikati, lakini kuwarudisha watu ambao maeneo ambayo tuliwapanga awali, lakini na kusimamia sheria. Tumetoa siku 3 kwa ajili ya mkurugenzi kupeleka matangazo yote ili mtu asije akasema hakupewa taarifa.
Mkuu wa wilaya ya Ilala Edward Mpogolo anabainisha pia mambo ya kuzingatia.
Mwendokasi ni marufuku kufanyia biashara lile eneo, lakini ukija barabara ya Uhuru ambayo pia inajengwa, pia kuhakikisha kwamba ni marufuku watu kuendelea kufanya biashara. Sambamba na hiyo, kwa sababu wafanyabiashara wengine wanatapisha mizigo yao kwa kushirikia kupitia umoja wao, pia tutaenda kushirikiana nao kuhakikisha kwamba Kariakoo inakuwa salama. Lakini sambamba na hilo, tunaendelea kuboresha kuweka taa za barabarani na kufunga kamera ili biashara ziweze kufanyika mpaka usiku.
Mpango huo umepokelewa vyema na wafanyabiashara hao ambao wanasisitiza usimamizi mzuri uzingatiwe.
Tulikubaliana tokea awali kwamba kuna baadhi ya maeneo tusifanye biashara. Tulikubaliana na tukafanya hiyo kazi kubwa kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba kwenye hayo maeneo ambayo hizo pointi ambazo tulikubaliana na serikali hatakiwi mtu akafanya biashara. Lakini leo unaweza ukaona kwenye yale maeneo, unaweza ukakuta kwenye yale maeneo ambayo tuliwatoa wafanya biashara wamachinga, lakini mwenye duka ametoa mali kwenye hilo eneo ameweka nje.
Hitaji mazingira mazuri ambayo tutakutana na wateja kwa vizuri, yani tutakuwa tuna uwezo wa kuingiza pesa, ina maana tupate mazingira ambayo ni rafiki kwetu sisi.
Serikali kama itapanga kila mtu ashirikishwe kulipa kodi hata kwa staili hiyo ya buku, lakini hiyo imenyooka, tunafahamu kwamba inakwenda serikalini.
Uongozi mpya wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo ndio ulileta wazo hilo, ukitaka kuandaliwa mazingira mazuri ya biashara ikiwemo kufunguliwa kwa barabara zipitike kwa urahisi. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.